Usinipangie, nishakwambia.
Huyu ni Kisauti. Kisauti, Kisauti, Kisauti. Nimekuita mara tatu. Hayo unayoyafanya utalipia. Huwezi ukataka kumuua Sele kiasi hiki. Yaani anajipiga chini, anadunda kama kitenesi. Ah, Kisauti, nitapambana na wewe na nakuhakikishia kwa mkono wangu huu huu utalipia.
Mganga Makofi, umefika muda mrefu sana, lakini uzungumzi chochote. Na hapa nyumbani kwangu hujawahi kufika. Unaweza kuniambia nini kimekuleta?
Mwadawa, nimekuja hapa kwa sababu ya tatizo alilolipata ndugu yetu Sele. Sele ni mwananzengo mwenzako, na hivyo nikaona msaada pekee uliobakia ni wewe. Bila hivyo Mwadawa, tutamkosa ndugu yetu Sele.
Matatizo? Matatizo gani? Haya, na unataka nifanye nini?
Nisikilize Mwadawa, Sele ameingia kwenye 18 za Kisauti. Kwa Kisauti amemfyeka, amemfyeka, amemfyeka. Hivi ninavyoongea yuko hoi, nyanga nyanga. Sasa inabidi wewe utoke hapa uende mpaka kwa dada yake Sele. Ukifika hapo kuna kale katoto ka dada yake kale kakike kale, umchukue kisha uniletee mimi, na huo ndio utakuwa msaada mkubwa sana umefanya kumuokoa Sele. La sivyo Mwadawa, nasisitiza tena, tutamkosa. Tutamkosa Sele usipofanya hivyo.
Nisikilize Mganga Makofi, siwezi kuifanya hiyo kazi. Na siku nyingine ukirudi hapa, naomba uniambie vitu vya msingi. Usije kuniambia huo upuuzi puuzi wako. Unaweza ukaenda.
Nisikilize kwa makini. Nimejitahidi sana kukukwepa. Umekuwa ukinifuatilia, lakini mimi nakukwepa na kukataa. Sasa leo umedhihirisha kwamba kumbe wewe haukwepeki, na hii vita kumbe haikwepeki. Sasa nimekuja hapa kwako kwa ajili ya vita. Hivi nini kimekutuma utoke kwako uje kwangu kuchukua vitu vyangu ili iweje? Hiyo ni dharau, na mimi dharau sitaki. Sasa nakuamrisha, ingia ndani, chukua vitu vyangu ulivyochukua, niletee hapa. La sivyo, nimekuja kwa ajili ya vitu unavyotaka, na mimi ndo nataka hivyo hivyo. Nataka vitu vyangu.
Makofi, nisikilize nikwambie. Mimi naona kama unapiga kelele tu na hakuna ambacho utakiambua. Na kuhakikishia hapa hakuna utakachokipata. Cha msingi tu uondoke uendelee na safari zako, maana mimi huwa nikienda mbele huwa sirudi nyuma kabisa, na haya ndio maamuzi yangu.
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe unavyoiona hii sura hii ni ya kutisha na maneno, ni ya kukuogopa wewe. Unajua mimi kuwa kwangu mstaarabu, kukaa kwangu kimya, kukuepuka, sio kwamba nakuogopa. Katika maisha ogopa sana maji yaliyotulia, maana hayo ndo yenye kina kirefu. Nataka ni hesabu 1 mpaka 3. Kama usipoleta vitu vyangu, na kuhakikishia itakunyeshea mvua ambayo hujawahi kuiona. Kama nilivyokuambia, unavyotaka na mimi nataka hivyo hivyo, na nimekuja kwa ajili ya hiyo. Nimekuja nimejipanga kwa ajili ya vita. Ole wako nifikishe 3 hujavileta. Nataka vitu vyangu. Kisauti. 1, 2, 3.
Unajua ni mjinga sana. Alafu kama unahitaji kuhesabu, sema nikupeleke shule ukaanze primary. Unaonaje hilo wazo? Na kingine, naona unaupima moto kwa kutumia ulimi wako, ili hali unafahamu ladha halisi ya moto. Hivyo unaweza kuondoka. Toka. Toka bwana.
Aha, kumbe wewe unaona nacheza eh? Nachekesha eh? Sasa subiri nikuoneshe. Naona umekuwa ukinitafuta, leo nikuhakikishie unanipata. Leo unanipata, subiri nikuoneshe.
Cheupe, ulipita siku zile hapa ukiwa na mabegi, ila hukuniambia kuwa unaenda wapi. Lakini kwa taarifa za chini chini nimesikia unaishi kwa Mariamu, ni kweli?
Ni kweli naishi kwa Mariamu. Kisauti alinichukua na akanipeleka nikaishi pale. Japokuwa Mariamu mwenyewe hanipendi na wala hataki kuniona, lakini nitaishi naye hivyo hivyo kwa sababu sina namna na wala sina chaguo.
Sasa kama Mariamu hakupendi, unawezaje kuishi hapo? Au unafikiria nini?
Mimi sijafikiria chochote na wala sijawaza chochote, ila nawaza kuishi pale pale kwa sababu Kisauti aliniambia niishi pale pale. Alafu nimesikia kuwa Siale amepigwa na Kisauti. Hivi ni kweli?
Ni kweli, taarifa hizo ninazo. Amepigwa vibaya sana na yuko kwenye hali mbaya, na hivi tunavyoongea, muda si mrefu anaweza akafariki.
Kwa hiyo unamsaidiaje hapo?
Wewe Naomba tuache kumzungumzia Sele. Na kwa sababu wewe umeshatoka kwenye hiki chama, hayo mambo mengine hayakuhusu.
Okay, sawa. Hata hivyo tu mimi nilikuwa kuja kukupa taarifa. Ila kama unazijua, sawa, mimi naenda.
Nisikilize wewe kubwa la maadui. Nakupa siku hizi mbili. Hapa kwangu sikuhitaji. Naomba uondoke. Na tena mshukuru sana Kisauti, yani mshukuru sana, maana bila yeye hapa kwangu usingekanyaga hata kukanyaga. Naomba hapa kwangu uondoke. Sikuhitaji kabisa. Nadhani utakuwa umenielewa.
Lakini Mariamu, wewe unanifukuza sasa hivi, mimi niende wapi? Nienda kuishi wapi? Kama unakumbuka vizuri, Kisauti amekwambia kila kitu. Na ndio maana mimi niko hapa. Na hata hivyo nitajihifadhi kwa muda. Baada ya hapo Kisauti atanitafutia mahali pengine pa kuishi. Kwani nimekukosea nini? Mbona unaniangalia vibaya hivyo?
Ama kweli binadamu wa ajabu sana. Kwa ushasahau kabisa ulichonikosea, yani umesahau kabisa. Wewe si ndio unataka kuniua wewe? Eh? Mlitaka kuniua wewe na wenzio. Sasa hivi huyo huyo mtu ambaye mlikuwa mnataka kumnywa supu, sasa hivi eti ndo akusaidie. Mngekuwa mmenila nyama je, angekusaidia na? Mimi hapa kwangu sikuhitaji. Na tena mshukuru sana Kisauti. Mshukuru sana, maana bila yeye nisinge hata kusaidia. Na bila Kisauti sijui hata ningekuwa wapi leo hii. Kwa hiyo sasa hapa nyumbani kwangu sikuhitaji. Nakupa siku mbili. Yaani ndani ya hizo siku mbili huo ushajiandaa, ushajipanga na ushaondoka. Nadhani utakuwa umenielewa. Mwenda azimu mkubwa wewe.
Mariam jamani. Mariam.
Najua kabisa tulikubaliana kwamba niishi na Cheupe pale nyumbani kwangu. Lakini hapa nilipofikia mimi naona inatosha. Yaani moyo wangu ukubali kabisa kumkubali Cheupe. Mimi naomba tu umtafutie sehemu nyingine akaishi. Mimi pale nyumbani kwangu simuhitaji.
Mariam, naomba nikwambie swala moja. Unajua hekima ya mtu hujengwa na mtu na sio na watu wengine. Hivyo Cheupe kajitafakari mwenyewe kama binadamu, mwisho wa siku kaachana na masuala ya kishirikina. Na ndio maana toka awali nikakwambia kwamba ni mtu mzuri, hana shida, hivyo toa shaka. Na mimi ukiona paka mtu nimekuletea, maana yake namuamini asilimia zote. Kwa hiyo uendelea kuishi naye.
Yaani mimi siamini kabisa kama Cheupe ameacha uchawi. Ninachokijua mimi, hata mwanajeshi anaweza akasema hivi, mimi kuanzia leo hii sihitaji kabisa kazi ya jeshi kutokana na changamoto alizokutana nazo. Lakini kesho na kesho kutwa ikitokea vita, lazima ataka tena kurudi kazini. Mimi naamini kabisa Cheupe hajaacha uchawi. Kuna leo na kesho, lazima atarudi tu kwenye kazi yake. Mimi pale nyumbani kwangu simuhitaji. Tafadhali nakuomba, mtafutie sehemu nyingine akaishi.
Mariam, sasa wewe nakuona kabisa unalazimisha pilau tule kwa mlenda, ndio ambacho unakitaka. Hivi wewe ni binadamu aina gani? Unatafutiwa hiki unasema sikitaki, unataka hiki. Unataka nini?
Au kuishi na mimi ni lazima? Kuna ulazima gani? Au kuna sheria gani ambayo imepangwa kwamba lazima uishi na Kisauti? Eh? Cheupe si binadamu kama binadamu wengine? Na nimekwambia kashatubia madhambi yake, kaachana na masuala ya kishirikina. Unataka nini kingine? Nisikilize. Kama hutaki kuishi naye, sawa. Ila kitakachokuja kutokea usinihusishe. Huyo Cheupe mimi nitamtafutia sehemu nyingine na ataendelea kuishi. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Maana ushanichosha sasa. Kila siku unaanzisha hili kesho hili kesho hili. Wewe binadamu gani bwana? Ah.
Mimi sijaongea hata kwa ubaya. Basi sawa. Mimi sihitaji tugombane. Nitaendelea kuishi na Cheupe pale nyumbani, lakini kwa sababu yako. La sivyo basi tu.
Yaani wewe mjinga kweli eti. Mimi napitia matatizo kwa sababu yako. Afu wewe umelala tu, umelala tu. Unaona raha eh? Na kuamuru, amka. Sere. Amka. Amka Sere.